20, dada Asha una roho ngumu kuongoza wanaume miaka 20. Hey, na sio mchezo. Haya, keki ndio hiyo inakatwa hapo. Keki inakatwa. Miaka 20 ya African Stars wana Twanga Pepeta.
Niko na Mama Asha Baraka, mama yangu, na leo ni lile hitimisho la miaka 20 ya TwangaPepeta hapa Live Club. Naamini ana mrejesho mkubwa sana kwa wale mashabiki wa mziki wa dance nchini. Mapokezi yalikuwa makubwa sana, imekuwa makubwa sana. Ulitegemea hiki na pia unalipi la kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimetokea leo miaka 20 ya TwangaPepeta?
Kwanza kabisa kikubwa zaidi nawashukuru Wasafi TV, na kingine cha pili nawashukuru mashabiki wa mziki wa dance. Alafu kingine nachotaka kuongea mimi kama mimi ni kwamba tunapoamua kufanya kazi, tufanye kazi bila kuangalia itikadi, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Unaona, tufanye kazi, tukiamua kufanya kazi, tufanye kazi kwa umoja, tuingize nguvu. Unaona, leo hapa kama watu wangeingiza nguvu hapa pengetapika. Na mimi nawaomba Wasafi wameanza kuandaa maonyesho ya tofauti na Bongo Flava, kwa hiyo wasichoke. Mziki wa dansi una impact, unaona. Na sisi kwa mfano bendi kama TwangaPepeta ina mashabiki wake siku zote, na ndio maana umeona crowd ya TwangaPepeta pale ni tofauti, na wanapiga kelele na wanafurahi, wanaenjoy na wanamuziki wamepata hela ya tunzo nyingi tu. Na leo kama mnavyoona wanamuziki wa TwangaPepeta wanapendeza, wanapiga muziki bwana. Muziki umepigika, vyombo vimepigika, vyombo vimesikika. Kwa hiyo tunajua tunakwenda huko mbele. Wasafi Festival inakuja. Kwa hiyo nataka kumwambia mkurugenzi wa Wasafi Festival, kabla hawajaanza mambo yao yoyo, watangulize mziki wa dansi. Sisi wote ni wamoja. Huu ni mfano na utajenga heshima. Sisi wote ni wamoja, na ndio maana slogan ya TwangaPepeta nakwambia tushikane mkono. Wasafi tushikane mkono, tuendelee mbele, tuendelee mbele, tufanye kazi.
Kumekuwa kuna hili ambalo limetajwa kwamba mziki wa dance kukosa ile heshima au kuteremka kushuka. Kwa hili ni kwa kiasi gani imerudisha heshima sasa kwa namna crowd imefika hapa na mwamko pia?
Ngoja nikwambie kitu, mziki wa dansi sio kwamba ulikuwa umeshuka. Watu walikuwa wanaulazimisha ushuke, kwa sababu kuna watu walikuwa biashara zao zingine hawataki kusupport mziki wa dansi. Msondo wako leo mpaka leo akipiga watu wanaingia, Sikinde wakipiga mpaka leo watu wanaingia, Vijana Jazi Toti watu wanaingia, TwangaPepeta watu wanaingia, Njenje watu wanaingia. Nikwambie vipi, mziki wa dansi wanaanza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Suppose Ijumaa umeingiza watu, Jumatano watu 100, Alhamisi watu 100, Ijumaa 100, Jumamosi 100, ni watu 500 kwa wiki. Kwa mwezi sio watu 2000 kwa mahesabu haraka haraka. Sawa sana mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye mpiga show ya watu 2000. Sijui umenielewa vizuri, lakini ninachosema wote ni wamoja. Unaona, haijalishi huyu ni Bongo Flava, haijalishi huyu ni muziki wa dance, haijalishi huyu ni nani. Wote tushikane mikono, wote ni wasanii hawa. Wanatakiwa wote wasapotiane. Ningesema kwa mfano, nilivyokuwa naongea na Diamond na simu, nikamwambia naomba ulichukue hili. Hakujali kwamba mimi nafanya Bongo Flava. Unaona, mimi ni msanii pamoja kwamba mimi ni mkurugenzi wa Wasafi TV, lakini mimi nafanya Bongo Flava. Sasa kama mimi Nasibu Abdul nafanya Bongo Flava, kwa nini wasaidie ni support dance? Lakini alikuwa mtu wa kwanza amesupport dance, katengeneza flyers na kaposti kwenye Instagram. Unaona? Kasapoti. Sasa hiyo ndio inatakiwa nini? Kushikiana mkono. Na ndio maana mimi nasema siku zote Diamond ata Mwenyezi Mungu amjalie, ampe uzima, ampe afya, unaona, na ampe vitu vya kubuni vikubwa zaidi, vikubwa zaidi, kwa sababu lengo lake yeye ni kuwashika wenzie na kuwashika Watanzania wote na kuwafanya watu wote wawe wamoja.